Na leo kupitia 255 natoa taarifa rasmi ya watu wote ambao wanasema kwamba Godzilla kutoka pande za Salasala ana stress. Kauli ambayo inatoka right now kupitia 255 ni kwamba yote ambaye anasema kwamba Godzilla ana stress, basi yeye mwenyewe ndo atakuwa na stress na vitu kama hivyo. Ikumbuke kwamba Godzilla kwenye nyakati tofauti amekuwa akitajwa kama mwanamuziki mwenye stress za muziki na baadhi ya wanamuziki kama Wakazi na Neo Mitego. Asa guess what? Unadhani nani atakuwa amesema kwamba hawa wanaomsema Godzilla na stress atakuwa nani? Kutoka pande za LFLG, Billnass kupitia 255 anapiga story na sisi.
Kitu ambacho mimi naweza labda kukiona kwa upande wangu sio kizuri ni kwamba watu wanavyosema, kwanza mtu anaposema Godzilla ana stress, mimi siamini kama ana stress. Huwezi kusema mwenzio ana stress. Yaani kama ukisema mtu ana stress basi wewe una stress, kwa sababu mchawi ndo anaweza kumjua mchawi mwenzio, umeelewa? Yaani ukiona mtu anang'ang'ania kwamba da yule jamaa mchawi, uje basi na yeye pia ni mchawi. Umeona? Kwa kwanza siamini kama Godzilla ana stress, kwa sababu unawezaje kuona mtu mwingine ana stress wakati wewe huishi kwenye maisha yake, hujui anavyoishi, anakula nini, anaishije, umeelewa? Kila mtu ana namna na mipaka yake na misingi yake ya kimaisha. Kwa kila mtu anavyoishi, usilazimishe kusema mtu mwingine. Alafu la pili ni mtu anaposema Godzilla ana stress na inasababishwa na Billnass. Sababu unaposema inasababishwa na Billnass haileti picha nzuri. Unafikiria shabiki wa Godzilla anawezaje kuona ina maana Billnass ndo anafanya Godzilla labda asiwe kama zamani au asiwe hivi hivi hivi. Kwa hiyo inatengeneza moja kwa moja uadui usiokuwa na sababu ya msingi, ama inatengeneza picha mbaya kwangu mimi na Godzilla, wakati sina tatizo naye. Kwanza watu wanatakiwa wafahamu kwamba mimi sina tatizo na Godzilla, na kuja kwangu kwenye muziki sikuja kwa ajili ya mtu mwingine, wala mimi sio msanii ambao nimetengenezwa ama kuna nini. Mimi nafanya muziki wangu na napigania, na watu wataelewa hiyo miaka 10 mbele ama 6 ama 7, kwa sababu bado naamini na muda mwingi wa kufanya muziki.